Jalia kukutana hapa kwa mwaliko wa Al Shifaa TV. Ndugu yetu Mwaguzo, shukrani nyingi za dhati kwa kuwa yeye ndio amenialika kushiriki katika hili jukwaa la leo. Tumekutana hapa kujadili mapendekezo ya kubadili vipengele kadha wa kadha katika katiba yetu ya Kenya ya 2010. So kupitia kwa ile Building Bridges Initiative ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Right Honorable Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa niaba ya NASA ambao 2017 walikuwa ni upande wa upinzani. So natumai kwa heshima na taadhima tutasikiza ile elimu ambayo tutaipata katikati yetu. Tunabadilishana mawazo, mahali kumekoseka jambo tutazungumza, tutaelewana, tutapendekeza. Bwana Jonathan, BBI ni initiative ya mapendekezo ya kuleta mabadiliko katika katiba ya Jamhuri ya Kenya, yale mambo ambayo sisi wa Kenya tumekuwa tukidhania kwamba yanaleta utata katika Jamhuri yetu ya Kenya, hususan ugavi wa rasilimali, uongozi na rasilimali zetu jinsi zinavyotumika. So kwa muhtasari tu, ndugu yangu Jonathan, BBI ni mapendekezo ya mabadiliko katika katiba yetu ya Kenya, na chapter 16 ya katiba yetu inaruhusu sisi wa Kenya kufanya mabadiliko ama mapendekezo ya mabadiliko katika katiba yetu ya Kenya ili sisi wa Kenya tunufaike na uongozi na ile governance ambayo tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya. Hivyo ndio vile nimeelewa. Shukrani Bwana Jonathan Mwanzia, na pia shukrani moderator wetu. Kwanza kidogo kwa ruksa yako, ningependa sisi wa Kenya tuelewe
Naam.
hili ni swala la katiba.
Mhm.
Katiba ni mwongozo wa kila jambo katika Jamhuri ya Kenya ama katika jamhuri yoyote hapa ulimwenguni.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa wakati wananchi wanapotoa maoni yao kuhusiana na katiba, yanawekwa kwa katiba kisheria. Hivyo basi yale maoni yote wananchi wa Kenya wametoa kuhusiana na mapendekezo ya kubadilisha katiba yako kwenye katiba yetu, na katiba ni mwongozo, so yatafanyika kikatiba.
Naam.
Swala la vijana, swala la blue economy, swala la ajira, swala la uongozi, swala la uwakilishi, yote yakiwa kwenye katiba yetu.
Mhm. Mhm.
Hata ukienda kotini wanaangalia katiba inasema nini. Usilete mambo yako umebuni pale kando, unaingiza kwa sheria
Mm. Mm.
ambapo hajawahi kuwekwa ama kuzingatiwa kwenye katiba yetu.
Ah.
So mapendekezo yetu yote, tume ilibuniwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya wakishirikiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakazunguka Kenya mzima wakitafuta maoni ya Wakenya, na yale maoni yaliwekwa kisheria na yakapendekezwa yaweke kwa katiba.
Mhm. Naam. Mhm.
So kama kuna Mkenya yeyote ambaye anaona kuna tofauti baada ya matokeo ya ile ripoti ya ile tume, bado kuna nafasi. Ndio maana tunajadiliana, tunahamasishana.
Okay.
Ndugu yangu Khalid ni mwalimu wangu, amenifunza mimi. Madam kule mwisho ni mgeni kwangu na nasikia sifa zake kuwa ni mwanasheria. So yale yote tunazungumza ni ya kisheria.
Naam.
Blue economy imeandikwa pale vile ndugu yangu Khalid ameexplain, lakini mwisho ukisoma kile kipengele, Parliament shall enact legislation to give full effect to the article about blue economy, pastoralism and including agriculture. So mambo yote yanarudi kwenye bunge. The parliament shall, ni lazima bunge letu li.
Bunge. Shall.
So ndugu yetu hapa Istanbul amesema kwamba tuna utepetefu katika viongozi ambao tumewakilisha. So kama kuna tatizo ni wale ambao wamepatiwa majukumu ya kulegislate sheria katika bunge letu la Kenya, ndio ile constitution yetu ambayo ni framework, ambayo ni skeleton, iwe na effect. Lazima wale wabunge wabuni ama waitilie uzito. Nikirudi kwa swali sasa kuhusu land issue.
Swali.
Ukiangalia chapter 5 ya constitution yetu inazungumzia kuhusu land in the Republic of Kenya, na kuna categories tofauti kuhusu land. Kuna private land, kuna community land, kuna trust land ama public land, kitu kama hicho. So kuna tume ambayo ni Land Commission ambayo imepatiwa majukumu ya kuinvestigate, ya kufanya research, alafu ina recommend to the ministry so that the ministry ina take action. So kama kuna tatizo lolote katika sehemu yetu ya pwani kuhusu land, then ile commission na bunge letu ndio kuna shida. Swala la ardhi katika Jamhuri ya Kenya hapa pwani ni swala nyeti sana, kwa sababu kumekuweko na ile discrimination katika ile issuance of ownership into bracket title deed. Majority ya Coastarians, majority wa Coastarians hawana haki miliki ya ardhi, na hapa ni kwao, wamezaliwa, wamelelewa tangu jadi.
Ambayo tayari yako hayajaweza kutumika, hayajaweza kunakiliwa ama kuwa implemented hata robo yake.
Ni kwa nini pwani watu hawana haki miliki?
Ya nini tuende tutengeneze tena act nyingine ya masala ya vijana?
So kuna tume ambayo imebuniwa, na ile tume ilikuwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba wamefanya research, waka-investigate, wakapata if there is any corrupt means watu wali acquire ardhi katika pwani, wana report ama wana recommend to the ministry so that the ministry ina take action.
Mwanzo tutieni imani na hizi ambazo ziko, ndio tuende kwa nyingine.
Hivi sasa tuko na shida kwa sababu corruption inaanzia the office of the president mpaka sisi hapa mahali tulipo. Corruption imekithiri mizizi. So swala la pwani ni lazima tupate uadilifu katika wale watu ambao tunawachagua kama wawakilishi wetu kwenye County Assembly, kwenye Senate, kwenye MP parliamentary position, na muhimu sana katika yule gavana wetu, kwa sababu yeye ndio anatuwakilisha second level Of leadership at the national level. Kutoka national kunakuja county. So tumekuwa na utepetefu na tumekuwa na ufisadi mkubwa sana katika Jamhuri ya Kenya kuhusiana na masuala ya ardhi katika Jamhuri ya Kenya. So ili swala la ardhi katika Jamhuri ya Kenya tumekuwa na shida katika ile commission ambayo ilibuniwa. That is why katika mapendekezo ya BBI ndugu yangu Khalid amezungumza kuhusu expeditious action to be taken against any case related to land, related to corruption, related to any case ambaye inahusu mwananchi wa Kenya. So katika mapendekezo ya BBI kuna mabadiliko ambaye yatafanyika kwamba kila kesi yoyote itashughulikiwa kwa haraka sana, kinyume na vile mapendekezo yenye yako katika katiba yetu kuanzia ile chapter 5 on land issues. That's my position. Mchango wangu kwa hilo swali ni hivi. Kwanza tuelewe ni kwamba wakati tume ya kuchukua maoni ya BBI ilipokuwa ikitembea Kenya mzima, hapa Pwani wale watu walizuru, na walipozuru kuna wapwani wenzetu walishiriki katika kutoa maoni. Alafu pili, tarehe 20 mwezi wa 10 2019 kuna wapwani wenzetu, viongozi wa pwani walisimama na ile resolution ya 2010, I mean 20 October 2019 resolution ya pwani, wakatoa zile resolution zao kuhusu eneo la pwani. So katika analysis ama final document ya BBI ni wale viongozi wetu wafuatilizie kuhakikisha kwamba je, zile resolution zetu zenye tulitoa kuongezea michango yetu kama wananchi wa kawaida tulienda kutoa, je, ilizingatiwa ama haikuzingatiwa? Sasa uzuri katika hii document, unajua kila kitu haiwezi kuwa 100%. Mheshimiwa Ibrahim Babangida amesema ni Qurani peke yake na Biblia zinaweza kuwa almost 100%, lakini mambo ya mwanadamu haiwezi kuwa 100%. 2010 tuliambiwa 20% ni mbaya, 80% ni sawa. Saa hizi wanarekebisha 20% to add on 80% ambayo ilikuwa imekubalika. We accept this, then we move forward. Kidogo tu madam moderator, mimi ningeomba tu kutoa mfano mmoja wa South Africa wakati walikuwa wakipigana na wale mabepari walikuwa kule Boers. Marehemu Nelson Mandela aliwaambia wale kina Thabo Mbeki, saizi ndio mapresident kule, you cannot fight these guys by throwing stone or facing them direct. Go to school, learn. Saizi almost 60% ya wapwani wamesoma. Can we concentrate on that education so that tuwe na karatasi vile ndugu yetu Istanbul anasema kwamba fungua page fulani inasema nini kuanzia history ya pwani mpaka saizi, what is the problem, what are the challenges that you are facing? It is only that tuko ignorant, we vote in the wrong people, ambaye vile anavyosema mfano mzuri kwamba watu wa maslahi, brokers, wanaenda kule bungeni kubroker for their personal interest other than interest za wapwani. So haya mapendekezo ni mapendekezo ambayo hayaje kuwa sheria. Vile ndugu yangu mwalimu wangu Khalid amesema, haya ni mapendekezo. Kuna referendum yaja ambaye tutapiga kura. Tukipitisha itakuwa hivi hivi, tukipinga itakuwa hivyo hivyo. So mimi naomba tusupport ile kidogo ambayo tumepata so that in future tunarekebisha pole pole. Otherwise that's the position. BBI wamependekeza mabadiliko katika BBI, Na tuko na ile constitution ya 2010. At least kila Mkenya ambaye yuko saizi hapa, nakala zilitolewa 2010 nyingi sana, ile zilikuwa distributed all over. Hata mimi nakala yangu nilipata kwa ofisi ya ndugu yangu Khalid. Tulikuwa na, niko na picha naweza kutoa kama evidence. Tulikuwa na public participation ya kuhamasisha watu katiba Mtongwe, na niko na picha tumeketi na ndugu yangu Khalid tukihamasisha watu katiba. So tatizo hapa kuhusu BBI, government printer amechelewa kuchapisha hizi nakala kwa Kiswahili na Kizungu. Otherwise, ndugu Istanbul amesema ukienda kwa mtandao hiyo nakala iko na inakuelekeza proposed amendment article 14, una refer to current constitution 2010, unaangalia wamebadilisha nini na wameongeza nini ama wamepunguza nini. Sasa title deed, kuhusu mambo ya title deed, nilikuwa nimesema hapo mwanzo, land issue katika Jamhuri ya Kenya is a very sensitive issue. Ni swala nyeti sana katika Jamhuri ya Kenya. So kuna watu ambao walipata title deed kwa njia ambayo isiyofaa. Sasa serikali ilibuni ile commission, Land Commission, purposely kuinvestigate, kufanya research na kurecommend to the ministry for action to be taken. Wale wote ambao walipata title deed kwa njia ambayo haistahili, hizo title deed zinakuwa revoked. That is why Rais wa Jamhuri ya Kenya amekuwa akitembea Kenya nzima akitoa title deed mali wameconfirm. Land Commission imeconfirm kwamba hapa Majaoni wanastahili kupatiwa title deed kwa sababu amekuja hapa Bwana Said
Twende moja moja kwa swali kwa sababu muda hatuko nasi.
na mwenzake pale Swale, karibuni sana. Mheshimiwa Mwaura, kumekuweko na tatizo tangu hii katiba mpya ianze kutumika. Because walisema yule mpinzani akipoteza anaenda nyumbani, hana nafasi tena katika kurepresent any constituency, any level, kwa wale watu ambao alikuwa kikampeni akiwaahidi zile sera zake, in case akifaulu atapata. So BBI imekuja na mapendekezo ya kuintroduce, vile amesema, the position of leader of opposition, official leader of opposition, atakuwa anaenda bungeni kuwakilisha yale matakwa yake ambapo alikuwa kikampeni akiahidi wale wafuasi wake. Alipopoteza anaenda bungeni, pale anakuwa na uwezo na mamlaka ya ku provide checks and balances katika ile serikali ambaye imewin election. Na kuongezea, since 207 hakuna clear win ya general election katika Jamhuri ya Kenya because yote imekuwa controversial. That is why haya mapendekezo yameletwa so that tuwe na uwazi na ile justice katika yeyote ambaye ameshiriki katika uchaguzi wowote ule. So wakati kumekuweko na winner, winner na take it, then the loser becomes automatic opposition leader. Anaingia bungeni, ana represent interest zake na watu wake katika bunge, contrary to vile imekuwa saizi. For example, Raila alipata 6.7 million votes, yeye yuko nje, is not anywhere, he can't go to the parliament, he can't represent anything. That is why inaleta hizi vurugu zote. Ana watu wake wanakasirika, yeye mwenyewe anakasirika, analazimisha watu wanaanza kudemand their right. So amekuwa accommodated katika this new proposal in the event that in 2022 Mwenyezi Mungu akitujalia, anybody ambaye atalose election ana become automatic opposition leader. That problem has been solved. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Guzo kwa hichi kipindi na kwa kunialika Kushiriki katika kuhamasisha Wakenya wenzangu kuhusiana na BBI. Mimi nawashauri Wakenya wenzangu, nusu ya shari ni bora kuliko nzima. So BBI ni maoni yetu tulitoa, tulishiriki, wapwani tulishiriki na Wakenya wote tulishiriki katika kuchangia maoni yetu. Katika lugha ya kitaalamu imeletwa kwa hali ambayo pengine inatatiza wengine wetu kuelewa, lakini mimi naomba tuunge mkono all over the world. Amendment of constitution is inevitable. Ni dhahiri wazi kwamba baada ya kipindi fulani tuna ruksa ya kubadilisha katiba.
Shukran.
Tuungeni mkono BBI kwa maendeleo na manufaa yetu.
Shukran, Brother Pius.
Shukrani.